Salmada. Salmada. Yaani umeniona mimi nakuja alafu wewe unaondoka. Unamaanisha nini sasa? Au hutaki mimi nije kwako?
Sitaki ndio.
Kwa nini?
Una faida gani? Kwa nini? Mtu ambaye hajali swala langu la ndoa. Maana yake nini?
Unamaanisha nini kwamba mimi sijali swala la ndoa?
Muda gani sasa hivi unapita? Alafu sikuoni ukifanya chochote kile. Hutaki kunioa eh? Hunipendi.
Salmada, hayo yote yanatoka wapi mpenzi wangu? Eh? Haufahamu tu yanayoendelea katika familia yangu. Nipe muda kidogo, nivumilie wiki moja tu mpenzi wangu, naweka kila kitu sawa.
Kombo, acha uongo na unafiki na umbea wewe mwanamume. Baba yako alikubali pale siku kwenye kikao. Mama yako amenilizia. Wewe shida iko wapi? Kikwazo hapo ni nini? Eh? Mimi najua Kombo wewe ni malaya, una wanawake wengi sana Kombo. Kwa hiyo hujui nani ni bora wa kumuoa kwenye maisha yako.
Hapana mpenzi wangu. Mbona ninukuu vibaya? Alafu mimi siko hivyo mpenzi wangu. Eh? Nakupenda, nakupenda sana.
Yaani wewe Kombo, naomba uhakikishe mpaka mimi najifungua huyu mtoto wangu, basi niko ndani ya ndoa. Mimi sitaki kuzaa mtoto wa haramu. Umenisikia? Humu ndani wenzangu wote kila mtu ana ndoa yake. Hata mimi tu naitwa malaya, naitwa mdangaji. Wewe unaona ni sawa hiyo? Unafurahi mimi nikizalilika, si ndio?
Hapana mpenzi wangu. Siwezi kulifurahia hilo. Lakini umfahamu tu mzee wangu. Anaongea kauli ambazo anazijua yeye. Kuna muda anakubali, kuna muda anakataa. Eh? Nakuomba mpenzi wangu, nakuomba.
Sasa wewe, mimi swala niache mimi mwenyewe. Namfuata mzee wako kumuuliza, unanioa ama unioi? Maisha sasa nimeyachoka. Huko mimi nishavuka, sio shida zangu.
Salmada. Sasa mbona niacha peke yangu?
Kweli dunia ina wazee wa huyo bwana. Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe. Oh, Mzee Mbegu. Ah, Mzee Mbegu we. Oh, Mzee Mbegu. Ah, Mzee Mbegu we. Ah, mama mchawi, baba wa
Wahuba nyonga mkaliaini, bila wewe mi sili, hata nikila inakuwa kama sinywi, na hata nikinywa siwezi kumeza hayo maji. Unaionaje hiyo mrembo?
Mkeo yupo?
Mke kuna mke humu. Asubuhi asubuhi yule anaswampuka. Unaelewa maana ya kuswampuka? Yaani asubuhi tu tayari kiguu na njia kama amelambwa na paka miguu. Unaionaje hiyo? Akae amelagwa.
Naomba unieleze kitu we mzee. Kwa nini unazuia ndoa yangu?
Ndoa kwa
Hutaki mimi niolewe maana yake nini?
kuolewa, kuolewa la.
We mzee usijitoe akili hapa we mzee.
Hebu subiri. Kwa hiyo mimi nazuia wewe usiolewe, si ndio hivyo? Nani aliyesema hayo maneno nikamnywe supu sasa hivi? Karibu aidu fuko la nyanya huyo. Nani aliyesema?
Mwanao Kombo.
Toba. Unajua mimi mambo haya ya bwasani butaga butamoma bugali butilia manji wasiyapendi. Kani ni nani aliyeizilisha kwamba nyie mkawe mwili mmoja? Ni nani? Eh? Nakuuliza ni nani?
Ni wewe.
Sasa kwa nini iwe leo tena nianze bwaswani butaga butamoma? Wewe huioni ina make sense, inakataa inaingia inakataa inatoka. Eh? Sasa nisikilize vizuri. Mimi wasipendi kupitia kulia kutokea kushoto. Kamlete huyo kamba na wewe mje titi for tati, ana kwa ana, pair to pair, aseme mbele yako kama nimemzuia asikuoe. Kamlete. Na unisikilize vizuri. Mimi hiyo tabia sina. Kwanza hutakiwi kununa. Twende ndani tukazagamuane kidogo na upwilu. Twende ndani.
Nipishe mie. Una taibu we mzee wewe.
Aibu, aibu kwa.
Yaani mimi nikalale ndani mwako maana yake nini sasa? Si uendazimu.
Sikiswampa na njia hayupo. Na mimi na upwilu nifanyeje?
Ukinitaka njoo kwangu. Lakini sio hapa nyumbani kwako.
Unaona wewe upwilu unauchukulia kama shida. Upwilu sio shida, mi shida sina, ila na upwilu. Tani alaundi. Tani alaundi. Toba, toba. Ukisikia ile wa kwamba unatembea, umewe umeshaishiria kwenye kona.
Alafu bado chura liko nyuma linakuja, ndio wewe. Kwanza umekuja na usafiri gani?
Kwa miguu yangu.
Toba, toba. Unajua wewe huyo mtoto atakuja kutoka. Unanielewa vizuri? Kilomita zote hizo unatembea kwa miguu, mtoto akitoka. Sasa nisikilize vizuri. Kuanzia leo niangalie vizuri, mtoto atatoka. Shika nauli. Hii nauli ninayokupa usirequest bodaboda, watakupitisha kwenye mabonde, mtoto atatoka. Request XL, ukae kwa kujiagalula, upende ulale, upende ujifugole. Ili mradi tu ufike mtoto asitoke. Usirequest hata vidogo vidogo hivi. Na ungelikuwa ni uwezo wangu mimi. Hawa kurequest wangekuwa kuna sehemu ya kurequest Kenya, basi ninge request ala 420 Mercedes Benz kwa kamle ukarelax. Shika. We pokea hela vizuri, mtoto atatoka. Niangalie vizuri, mtoto atatoka. Haya, baadaye.
Nakupa muda. Pambana, upambana, upambane. Kombo aniwe tena haraka sana.
Usiongee kwa sauti, mtoto atatoka.
Ndio nishakwambia.
Wewe Salmada.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe. Mzee Mbegu.
Kulikoni unataka kunikimbia? Unaenda wapi na kuuliza mzee Mbegu?
Si niko nakula gym na troti troti mazoezi hapa na pale. Unaionaje hiyo?
Unaionaje vipi wakati unanikimbia?
Mimi nikukimbie wewe, nimelagwa. Kwa hiyo watu tusifanye mazoezi eti tunakimbia watu. Nikukimbie kwa lipi? Kipi umenikosea wewe hadi nikukimbie? Kweli mimi nikukimbie wewe? Unanikosea nidhamu mimi kweli wewe? Hata watu wakikusikia eti mzee Mbegu amekukimbia, watu watashangaa. Mzee anasingiziwa. Mimi siwezi kukukimbia wewe, unaionaje hiyo?
Hapa upo wapi?
Hapa barabarani.
Yaani unanikimbia, unanikopa mimi? Wewe kunikopa mimi? Eh? Hebu niangalie kwanza unanionaje mpaka unanikopa? Unanionaje?
Karibu waidu fuko la nyanya wewe, usilete bwaswani butaga butamoma bugalibutilia maji. Mimi nishakwambia siwezi kukukopa wewe na wengine wajao. Sasa nisikilize nikupe maokoto yako, acha mbwembwe. Kenge wewe, fuko la nyanya.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe. Mzee Mbegu. Mzee Mbegu.
Toba. Sasa nisikilize. Hapa naona maokoto sina. Sasa nakufanyia maarifa, hapa naona maarifa yamekwama. Tulia. Ni kweli najua umenipa utamu na ni lazima utamu niugalamikie. Lakini sasa naona kabisa wazi maokoto kumbe nimeacha geto kwa bahati mbaya. Naenda geto na yachukua.
We, mbona kina Epo wakopi? Wanawake wako wangapi? Wangapi wewe? Mbona wakopi? Mimi ndo wakunikopa. Mimi ndo wakunikopa na kuuliza. Yaani jasho langu haliliwi hata siku hii. Haliendi bure.
Si nimekwambia naenda nyumbani nachukua miokoto na kuletea.
Haliendi bure.
Mimi sio kwamba nimekukopa. Kuna mkopaji na aliyesahau hela nyumbani. Sasa mimi nimesahau hela nyumbani kidogo. Naenda tu kuifuata. Nashika na kugaia. Si 10,000. Si 10,000.
Hivi wewe mzee, yaani wewe mzee mbona mbabaifu hivyo wewe?
Amko.
Yaani mzee wa hovyo.
Wewe hujui huyu kaja nani hata bwaswanu.
Nani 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 ndo nani?
Kweli
Nitulie nini bwana wewe? Nitulie nini?
kuwa na
Unataka kunikopa afu unaniambia nitulie?
Baba.
Ship mwenyewe.
Baba.
ndio nani mkulima wangu.
Shida nini? Eh? Mpaka mnavutana vutana hivi, yani mbele za watu, mbele ya hadhara.
Sasa nisikilize vizuri. Unajua mimi ni maarufu famous. Si unaionaje hiyo? Sasa alivyoniona akanikimbilia, mzee Mbegu, mzee Mbegu. Sasa mimi aibu naogopa nitoke, mtu amenipa title na jina kubwa kama hilo, eti nishinde kumpa hata shilingi ka 10,000 tu, ka 10,000 nishinde kumpa kweli?
Hapana.
Lazima nimpe ili nilinde brand, nipe ka 10,000 hapa. Cheka shusha brand ni mchana.
10,000.
10,000. Sasa mbona unaleta nusu? Lete, lete, lete na hizo. Wewe lete, kutoa hela nusu nusu ni dhambi. Ndio maana wengi wasiofanikiwa huwa hawatoi hela zote. Lete.
Lakini hii ni kwa ajili ya mwanao.
Wewe lakini nini wewe?
Kwa ajili ya mwanao, kwa ajili ya kula.
Kula kwa
Kwa sababu ashibe.
Ashibela. Sikiliza nakuja. Haya tukana. Mimi unanidai 10,000. Nikikudai mbegu zangu 10,000 yako hapa. Haya nipe mbegu zangu.
Asubutu.
Nasemaje nipe mbegu zangu? Si unazo? 10,000 yako hii hapa.
Lete. 10,000 yako hii hapa.
Karibu.
Ujana wako umekula na nani uje uzee uje kunimalizia mimi na usu.
Sasa si unaona? Unaongelea uzee umekula na nani? Humo ndani uliona ule uzee uliokuwa unapiga kelele utaniua, utaniua. Sasa huo ndio uzee wenyewe sasa.
Una nini wewe? Una nini hapo ulipo mzee? Mi wewe wa nini? Usije ukanifia kifuani bure inahusu. Ai, hapo ulipo umelala kuanzia juu ya nywele mpaka chini ya unyoyo umelala.
Kwa taarifa nimelala wewe
Unasema umenipa nini? Umenipa nini mimi? Una nini cha kunipa? Una nini cha kunipa?
nimelala mimi au umelala wewe?
Wewe ndio ulolala, mimi nimelala.
Wewe ulikuwa unapiga mpaka kelele. Kwa taarifa yako wewe bei nafuu, kina Epo wanakujaga laki 300. Wewe kwa shilingi 10,000 kweli wewe una bei nafuu. Kwa taarifa yako hata nguo ya ndani umeisahau kule.
Asubutu. Ha. Bado hujasema.
Kumbe ulikuja umejaradia.
Hujasema.
Toba.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo.
Lakini baba, hii tabia kuwa unatoka na vibinti kama hivi vinakudhalilisha, vinakufezeesha, haoni kama unashusha heshima yako? Eh? Tena kwenye magesti hivi mzee wangu kweli?
Moja ya siku umeongea pointi. Ni leo. Leo umeongea pointi sana mpaka imenichonyota moyo. Ila sema nini? Wewe upeleki moto vizuri, ndio maana hauwezi ukaelewa maana ya mchipuko. Naionaje hiyo? Sema hata nikikushauri kwamba mwanangu umchiti, na ungekuwa na nguvu za kiume nyingi ningekushauri mwanangu umchiti. Lakini sasa wewe hata ukienda kumchiti watakuwa wanakudia hela bure. Maana utafika utalala na hautamlalia. Unaionaje? Kwanza nyumbani mnaendeleaje?
Tunaendelea salama baba.
Na moto unaendeleaje huko?
Moto unaendelea vizuri baba, anajitahidi sana.
Vizuri wapi? Karibu aidu fuko la nyanya wewe. Hata tumbo aliongezeki wala yeye anenepi, afu unasema vizuri. Wewe karibu aidu fuko la nyanya. Kazi kufuga ndevu na kunenepesha mashavu. Umeshinda kumpelekea moto apate mtoto. Sasa nisikilize vizuri. Tena unisikilize kwa umakini. Ninakupa siku 3. Hakikisha unampa mimba na ile mimba inakuwa hata ya miezi 7. Tofauti na hapo namtafutia linjemba linakuja kupelekea moto. Na hilo linjemba likishindwa nakuja mimi mwenyewe sasa.
Lakini baba, mbona mtoto ni mipango ya Mungu hiyo mzee wangu?
Nitatu. Acha kumshirikisha Mungu kwenye uzembe wako, fuko la nyanya wewe. Kenge wewe. Ukishindwa raundi hii nimekupa siku 3. Nikikuta ali maembe mabichi, navaa mchezo, navaa jezi, naingia uwanjani. Kenge wewe.
Eh?
Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe. Mzee Mbegu. Mzee Mbegu we. Mzee Mbegu.